Kumalizia tu, lakini hija inaandaliwa hapa na hija kule ni kwenda kumalizia tu. Kwa hiyo nisitawilishe muda mrefu, nafasi hii ni ya shekhe, na inshallah tuwe tayari kustafidi, na inshallah sisi tunaamini kabisa kwake tutachukua elimu na tutastafidi kwa yale ambaye aliyoruzukiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi akramana rahmatahu fi hijjatin mabrura biha nanalu maghfira min rabbina wa zulfatan biwahbatin min uhbatin. Salli wa sallim daiman ala alladhi allamana manasika alhijja wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Ndugu zangu mlioruzukiwa fursa tukufu ya kuitika labbaik Allahumma labbaik, kwanza niwape hongera kwa kuitika huko, kwa sababu hili ni jambo lenye asili. Ukiangalia katika tafsiri ya Maalimu Tanzil, ile aya wa adhin fi nnasi bil haji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, pale anapoamrishwa Nabillahi Ibrahim alayhi salam kwamba watangazie watu ibada ya hija. Ukiwatangazia watakuja, miongoni mwa hao watakaokujia watakuja aliyekuwa ni rijala, kwa kutembea, ni mushati mushata, aliyekuwa ni wenye kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamiri, na juu ya kila mnyama aliyekondeana au juu ya kila kipando. Yatina min kulli fajjin amiq, mnyama ambaye atakuja au kipando ambacho kitakachokuja kutoka kila njia za mbali. Nabillahi Ibrahim ndio aliopewa amri hiyo, akawaambia watu akatangaza tu kwamba ya ayuha nnas, walipanda sehemu ya juu, akiuliza vipi mimi sauti yangu itawafikia watu wote? Kaambia wewe lako ni kutangaza na letu ni kufikisha. Akasema ya ayuha nnasu ala inna rabbakum qad bana lakum baita wa kataba alaykum alhajja ila albayt faajibu rabbakum, kwamba enyi watu zindukeni, hakika Mola wenu amekujengeeni nyumba tukufu ambayo ni Al-Kaaba, na akafaradhisha kwenu nyinyi hija, akaifanya ni lazima kwa mwenye uwezo. Basi itikeni mwito wa Mola wenu na kupeni hongera kutokana na kipengele hiki. Faajaba kullu man kana yahuju min aslabi labai wa arhami lummahati labbaika allahumma labbaika. Basi akamjibu Nabiullah Ibrahim, kila ambaye anayehiji hivi sasa, anayekwenda kuhiji, yaambiwa asili ni kwamba ni kuitika ule mwito wa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Hakuna asiyejua kwamba roho ziliumbwa kabla ya viwiliwili, zilikuwepo roho kabla ya viwiliwili kuwepo, inafahamika sana. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Ar-Ruh ameweka maelezo mengi kuhusiana na masala hayo. Kwa hiyo kila ambaye wewe unayekwenda hija Naambiwa kwamba uliitika tangu asli huko labbaika Allahumma labbaika, na kwamba nimekuitika ee Mola wa haki, nimekuitika, la sharika laka labbaika. Kwa hiyo nakupeni hongera hiyo kwamba kuwa katika walioitika mwito wa asili ambao ni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hongera ya pili ni kwamba mfahamu kwamba wewe unakwenda haji, ukishaenda haji na ukafanya zile ibada za hija, ukawepo ndani ya masiku 10 katika mazingira yale ya hija kule, watakiwa kufahamu kwamba maamuzi hayo uliyofanya kwenda hija hayafanani na maamuzi ya jambo lolote katika hii dunia. Umefanya maamuzi yenye thamani kubwa sana, kwa sababu unafanya vitendo walivyofanya mitume. Mitume walihiji. Tunaambiwa kwamba katika hija ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni afdal nasi ala al-itlaq, kila utakachokwenda kukifanya kule, kumbuka kwamba ni jambo alilofanya kwanza Mtume Muhammad. Hilo tu latosha kukufanya wewe uwe mtu wa thamani kubwa, kufanya vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alihiji mwaka 633, wengine husema 632, mwaka wa 10 baada ya kutoka Maka kwenda Madina. Wakati uko njiani akafika sehemu inaitwa Ar-Rauha. Alipofika Ar-Rauha, yeye na kundi kubwa la masahaba akasimama. Ar-Rauha ni kama kilomita 80 kutoka mji wa Madina, na kule hivi sasa kwa kumbukumbu ya pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam umejengwa msikiti unaitwa Masjid Ar-Rauha. Alisimama pale, alisimamisha msafara, sahaba wote wakasimama pale, akasema marra fajja Rauha sab'una nabiyan hujaja, walipita eneo hili katika njia hii ya Rauha mitume 70 hali ya kuwa ni mahujaji, na hali wakiwa wanaitikia labbaika Allahumma labbaika. Na nyinyi mkienda hivi mnavyokwenda hija, ulimi utashiriki jambo ambalo waliofanya mitume wote, kusema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Unatakiwa kwanza uijue thamani yako, msafiri wewe unayekwenda hija, kwamba haifanani na msafiri wa namna yoyote duniani. Ni msafiri wa thamani kubwa, waenda kuitika kiitiko cha mitume wote sallallahu alaihi wasallam. Alipofika sehemu moja inaitwa Wadul Arzaq katika safari yake hiyo, akasema kaanni andhuru ila Musa, kana kwamba anamtazama Nabii Musa alayhi salam. Tena huyo Nabii Musa anapomtazama yuko juu ya ngamia mwekundu na amevaa nguo za sufi, na ngamia wake huyo kamba yake ni kamba ya ndifu. Lahu juarun ila Allahi bitalbiya, yeye amenyanyua sauti kubwa kwa kuitikia labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Haji mtukufu. Kwa kulijua hili pia ufahamu wewe ni mtu wa thamani kubwa, Waenda kufanya jambo alilofanya Mtume Muhammad, jambo alilofanya mitume mbalimbali, jambo alilofanya Nabii Musa, kama hivi tunazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka mpaka akafika sehemu inaitwa Thaniyatul Harsha. Akauliza, wapi hapa? Akasema hapa ni Thaniyatul Harsha. Alisimama sasa basi hapa, kaanni andhuru ila Yunus bin Matta ala naqatin hamra alayhi jubbatu sufi naqatuhu laha khitamun khulba min khulbati, kwamba kana kwamba anamtazama hivi sasa Nabiullah Yunus alayhi salam. Na huyo Nabiullah Yunus kavaa nguo ya juba la rangi nyekundu juu ya ngamia mwekundu, juba la sufi, yuko juu ya ngamia mwekundu, wa huwa yulabbi, na hali ya kuwa anaitika labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahala alipokuwa anapita alikuwa anaonyeshwa idadi ya mitume waliowahi kuhiji mpaka safari yake akafika na yeye akafanya ibada ya hija. Wewe ni mtu wa thamani kubwa, na fedha yako kwa hakika haifanani na thamani unayokwenda kukutana nayo huko. Watakiwa haji ujifahamu hivyo kwamba wewe si msafiri wa kawaida, ni msafiri unayekwenda katika Masjid al-Haram, tena ndani ya masiku 10 ambayo Mtume Muhammad
sallallahu
alaihi wasallam ameyazungumza, yale masiku ambayo yameapiwa kule walfajr wa layali al-ashri washafi'i wal watri, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anaapia kwa wakati wa alfajiri. Baada ya hapo akaapia kwa yale masiku 10 ya mfunguo tatu. Watu wa tafsiri, ulama wa tafsiri ya Qur'an wanatuambia unapoona kiapo cha Mungu katika jambo lolote, basi hilo jambo lina utukufu na lina asrari na lina mambo ambayo ni makubwa mno. Moja ya jambo liliapiwa ni layali la ashri, masiku 10 ya mfungo ngapi? Mfungo tatu. Lakini akasema washafi'i wal watri, na kiwiliwili na nini na shufa na witri. Maana yake ashufa, baadhi ya wanawazuoni wakatafsiri kwamba ni ile mwezi 10, ukiwa kule haji ni ule mwezi 10, na ile witri aliyoyapia pale akasema ni kile kisimamo cha Arafa. Kwa hiyo yote umeapiwa hayo ndani ya Qur'ani tukufu, na ndio unaenda kukutana na yale masiku 10. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ma min ayyamin, hakuna masiku yoyote katika ulimwengu. Ma min ayyamin, hakuna masiku yoyote katika ulimwengu a'dhamu inda Allahi wa ahabbu ilayhi al-amal fihinna min hadhihi ayyami ashr, kwamba hakuna masiku yoyote matukufu katika ulimwengu mbele ya Allah ambayo ni makubwa zaidi mbele ya Mungu na anaopendeza zaidi mbele ya Mungu kuliko haya masiku 10 ya mfunguo tatu. Mtume akasema faakthiru fihinna tahlila, mkithirisheni huko katika hayo masiku, mkithirishe kusema la ilaha illallah, watakbira, na kusema Allahu akbar, Allahu akbar, watahmida, na kusema alhamdulillah, alhamdulillah. Nachotaka kukuambia ndugu yangu, ndani ya masiku haya 10 ufahamu kwamba wewe unaenda safari sio ya kawaida. Ndani ya masiku haya 10 ambapo ukifanya amali yoyote haifanani na amali, yani ukifanya ibada yoyote Haifanani na ibada uliyoifanya siku yoyote katika maisha ya dunia. Sasa katika moja ya faida utakazozipata ndani ya siku 10 hizi, utaswali katika Masjid al-Haram ambapo Mtume Muhammad anasema kwamba salatun fil masjidil harami bi mi'ati alfi, swala moja ndani ya msikiti mtukufu wa Maka ni sawasawa na swala 100,000 katika misikiti mingine yote. Nikuulize haji mtukufu, wewe ambaye unaitaka radhi za Mwenyezi Mungu, wewe ambaye unaijua kwamba as-salatu imadu dini, swala ndio nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama dina wa man tarakaha faqad hadama dina, yule ambaye atakayesimamisha swala amesimamisha nguzo kubwa ya dini, na atakayeiacha ameivunja nguzo kubwa ya dini. Nguzo hii kubwa ya dini ambayo siku ya Kiyama mtu swala yake ikikamilika, basi amali zake zote zimekamilika. Lakini wewe haji, swala hii waiswali ndani ya masiku matukufu 10 ya mfunguo tatu, lakini unaswali wapi? Masjidi la Haram, msikiti mtukufu wa Maka, ambao swala moja sawa na swala 100,000 za misikiti mingine yote utakaoswali, isipokuwa msikiti wa Madina na Baitul Maqdis. Sababu msikiti wa Madina swala moja ni sawa na swala 1000 utakazoswali huku Tanzania kwetu, huku Kenya, wapi na ulimwengu mzima, na isipokuwa msikiti wa Baitul Maqdis ambao swala moja sawa na swala 500 za mahala pengine isipokuwa huko. Sasa wewe unakwenda kule unaswali adhuhuri moja sasa na adhuhuri 100,000 mtu atakayeswali. Watu wataendelea kuswali huku wakati wewe uko Maka unaswali. Wewe unaswali adhuhuri kule na watu wengine wanaswali adhuhuri huku. Wakati huyu anaswali adhuhuri yake moja, wewe umemshinda na adhuhuri 100,000 kwa adhuhuri yako moja. Si unanielewa? Ngoja nikuulizeni maswali. Kwa umri uliobaki unaweza ukaswali swala 100,000? Umri wako uliobaki, kila mmoja anajua umri wake miaka mingapi. Hatujui utakufa lini, lakini tuna hakika kwamba hatuwezi kuishi miaka 100 inayokuja. Ndivyo sivyo? Hata ukiishi miaka 50 inayokuja pia ni labda labda, sio? Na wengi si labda labda, uhakika ni kuwa kaburini, sio? Sasa nakuulizeni kwamba swala 100,000 unaweza ukaipata wewe mahala pengine popote. Kwa hiyo msafiri wa hija si msafiri wa kawaida, lakini ile swala 100,000 iko ndani ya nini? Masiku matukufu ya mfunguo tatu. Kina mama, ningependa ningefurahi kama mngenisikiliza, lakini nimekuja kwa ajili yenu. Swala hiyo, swala moja sawa sana swala ngapi? 100,000. Lakini pale Masjid al-Haram uswali swala moja, unaswali swala ngapi? 5. Ina maana kwa siku moja ukiswali pale una swala ngapi? 500,000. Wakati mnaondoka nyinyi, nadhani itakuwa bado mfunguo tatu haujaanza, sio?
Tunaondoka Dhulqaada 27.
Kwa ina maana ile Dhulhijja itawakuta kule. Ukaswali kwa jamaa kuanzia asubuhi huko Masjid al-Haram, katika ile misikiti ya Haram ya Maka pale, kuanzia tarehe 1 mpaka labda upate hizo tarehe 10 kwa maeneo hayo hayo. Ina maana kwa siku 10 utakuwa umeswali swala milioni ngapi? Milioni 5. Ndio maana nataka ufahamu hija thamani yako, haji thamani yako.
Kwamba una thamani kubwa, safari yako si ukaifananisha na safari nyingine yoyote duniani, si ukafananisha na mtu anayeenda China, wote mkajiona ni wasafiri. Hapana, nyinyi wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo kubwa. Niliona niwaeleze thamani ya haji, thamani ya safari yako, ujifahamu kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini sio hivyo tu, una fursa wewe ya kufika katika viwanja vya Arafa, lakini una fursa ya kuiona Al-Kaaba. Fursa ya kuona Al-Kaaba, hata kuona Al-Kaaba ni fursa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeona katika Musnad Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema asema tuftahu abwabu samai wa tustajabu da'watu lmuslimi inda ru'yati al-Kaaba, kufunguliwa milango ya mbingu na kujibiwa dua ya Muislamu wakati wa kuiona Al-Kaaba. Kwa hiyo moja ya kitu muhimu, utakapoona Al-Kaaba fahamu kwamba pia umepata fursa kubwa, muombe Mwenyezi Mungu. Kuiombi Al-Kaaba, unamuomba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunavyokwenda kule haji, hatuendi Al-Kaaba, tunakwenda hija, wala hatuiombi Al-Kaaba, isipokuwa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa tukufu, na ile Al-Kaaba ndio awwal baiti wudia linnasi lalladhi bibakka, ndio nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya manufaa ya watu duniani. Jengo la kwanza duniani ni ile Al-Kaaba pale, lakini ile Al-Kaaba imejengwa sehemu inaitwa Bakka kwa mujibu wa baadhi ya wafasiri. Lile eneo pale mnalozunguruka pale lina heshima yake. Utakapozunguka pale Al-Kaaba lina heshima yake, linaitwa Bakka. Bakka na eneo zaidi ya hapo sasa linaitwa Maka, lakini kile kijieneo tu kinaitwa Bakka. Inna awwala baiti wudia linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa, kuwekwa maana yake kujengwa kwa ajili ya watu wafanye ibada ni ile ambayo iko pale wapi? Maka. Na ile ni kwamba kila mbingu kunaambiwa kuna nyumba kama ile Baitul Maamur, na ni sambamba na ile Al-Kaaba. Pale pale ilipojengwa Al-Kaaba ni kwamba kama utapanda moja kwa moja hivi utafika Baitul Maamur, mbingu ya katika mbingu ya saba. Kwa hiyo ile ni nyumba ya kwanza, lakini ile ndio ardhi ya kwanza kutandikwa katika ardhi hii. Ardhi tunaona kama tandiko hili, tandiko jamvi lake hili kama jamvi ardhi. Wajana al-ardha mihada, tumefanya ardhi kama ni tandiko vile, manake ni tashbihu baligh, kama tandiko, kama kitu ambacho kimetandikwa hivi. Sasa sehemu ya kwanza kutandikwa hii ardhi duniani ni ile sehemu ya Al-Kaaba pale. Ndio maana mji wa Maka ukaitwa Ummul Qura, maanake ni mama wa miji mingine yote, kwa sababu pale ndio mwanzo, alafu ikafuata hizi ardhi nyingine. Kwa unakwenda pia haji, safari yako unakwenda katika ardhi ya namna hiyo. Kwa unapotufu pale Al-Kaaba, unapoiona Al-Kaaba fahamu hivyo. Imam Nawawi katika kitabu chake anachokiita Al-Idha, anakiita Idhahu al-Manasik al-Hajj wal Umra. Na maana bwana akaona achukue hapo hapo
Manasik.
Achukue hapo hapo. Katika kitabu chake hicho anatuandikia dua, vile unavyoona ile Al-Kaaba usemeje, si lazima, lakini ukiweza sema Allahumma zidi hadha albaita tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahabatan wa zid man sharafahu Adhamahu mimman hajjahu wa atamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa birran yusib Allahumma anta salam wa minka salam fa inna rabbana bisalami.
Bisalam.
Kisha unaomba unachokitaka, Mwenyezi Mungu atakujibu. Pale katika mlango wa Al-Kaaba, naona mlango wa Al-Kaaba ule, mlango wa Al-Kaaba huko na Hajar al-Aswad kama hapa. Kile kieneo cha katikati kile kinaitwa Multazam, inaitwa Multazam. Pale Nabii Adam alayhi salam alipokuwa na tufu Al-Kaaba, na tawafu yake ni hiyo hiyo mara saba. Nabii Adam, baba wa wote, alipokuwa na tufu, alipofika pale alisema, Allahumma anta ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhanbi. Allahumma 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 inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta li wa ardhini bima qasamta li. Hayo yanaonyesha kwamba una fursa wewe ukifika Al-Kaaba pale kuomba dua unaoitaka wewe. Yeye aliomba, aliona mwelekee Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, kumtaka msamaha, kumpa imani ya sawasawa, kumfanya awe mtu wa kheri. Na wewe pia unaweza kuomba dua za namna mbalimbali wakati unaizunguka Al-Kaaba. Ukifika eneo hilo, na Mtume katufundisha useme Rabbana.